Kama trafiki wa mbwembwe yule. Mungu kwa trafiki unaongea hivi mavitendo kibao.
Maisha.
Magumu mabaya.
Maisha ya kawaida tu, lakini inabidi lazima uwe na mchaka mchaka.
Ya kawaida eh? Mbona hivi tena?
Naelekea zangu mahakamani.
Ali swali imekuwa kubwa eh?
Lipi?
Alisa yule mtoto.
Hamna, kuna mambo tu ya mirasi mirasi kidogo.
Ah,
Sasa kidogo umenichanganya. Mimi ndo msimamizi. Mimi mwenye sina habari, nyumba ishauzwa. Inakuwaje unafikiri?
kweli ndo maana.
Hawa wengine ambao ninawasimamia watanielewa vipi?
Ah, kwa hiyo nyumba wewe ndo msimamizi.
Ndio.
Ah, kweli ndio maana mambo mengi yanatokea hata wewe hujui. Umepata habari?
Yaani nini?
Haijakufikia bado. Kuhusu mkake Sumaku Safina.
Kuna nini?
Yule mtoto umemfanya nini wewe?
Mimi?
Eh.
Mbona unanishangaza? Unajua unaniambia vitu ambavyo mimi sivielewi.
Nyumi ananiumaga.
Sasa kama mimi sielewi chochote ujue.
Ananiuma sana.
Wewe unataka kunieleza wewe inakuuma. Inakuuma vipi? Kwani nini? Tatizo liko wapi?
Anaambia wewe kokoliko.
Kokoliko ndo nini?
Mtu akupangani, mshirikina ndio maana wake zako.
Mimi toka lini?
Eh! Ambia wewe ndio umefanya sababu yule mtoto wa ndugu yake alikuja pale akaugua pale akafa, nasikia umeua wewe.
Mimi katika watoto ndio waheshimu wale. Huyu Sumaku huyu mimi namjua toka mdogo ujue. Mdogo sana mpaka anamuoa yule mwanamke.
Sio Sumaku, sio Sumaku, mke wake Sumaku.
Si ndio nakwambia mpaka yule mwanamke anaolewa yule. Mimi nguvu zangu nyingi zimetumika pale. Chakula nimepikisha mimi ujue. Sasa leo hii kuniambia maneno hayo yametokea wapi?
Anasema mke wako ya kwanza uliua wewe.
Mimi nimeoa mke wangu.
Nasikia unakujaga hadi mambo yao siku hizi haendi vizuri kwa sababu yako wewe. Unawatia nuksi, unawaoga.
Hayo maneno niliwahi kuyasikia kwa mbali ujue, lakini nikawa nimeyapuuzia. Sasa wewe uliokuja kuniambia ujue, ngoja nisikilize.
Akwambie nani? Akwambie nani?
Wewe uliokuja kuniambia ujue ndio sasa yameniingia.
Ananiambia.
Mimi nitajua. Wewe ngoja, wale wataona.
Kwa hiyo hata mimi muziki naimba huku naimba sitoki kwa sababu yako wewe. Wewe unaniroga mimi.
Wewe nikuloge wewe, nikuloge wewe.
Mzee mimi unaniroga. Yule ndo anasema mimi nimekufanya nini?
Wewe maskini ya Mungu, wewe umetoka kwenu huko Matadi kuja kutafuta hapa. Mimi nikuloge una kitu gani?
Mimi nimekufanyia nini?
Kwanza uchawi wenyewe mimi naujua. Una rangi gani?
Yule mama ndo anasema. Ila nyinyi msikae msigombane. Kama unilogi nipe 5,000 basi niende studio.
Mimi 5,000 hapa sina.
Nipe basi 5,000.
Lakini kwa sababu umeniambia maneno haya, mimi nina buku jelo hapa.
Ila mzee kama unaniloga.
Tugawane. Wewe chukua buku hili, mimi niachie jelo na nauli. Na kama ningelikuwa siendi mahakamani leo.
Mimi mzee kama unaniloga, sawa tu Mungu atakujalia.
Akuloge nani wewe bana? Nenda huko bana. Mimi naweza nikakuloga wewe.
Ila msigombane.
Mimi naweza nikakuloga mimi wewe.
Msigombane mzee.
Poa.
Nakwambia msigombane.
Nasemaje mimi nitajua, mimi nitajua.
Na mimi nakwambia msigombane.
Mimi nitajua.
Yaani katika vitu ambavyo umenifurahisha leo kwenye chapati.
Mimi sinajua ugonjwa wako.
Mimi nadhani sasa mimi nimekula.
Sasa mume wangu, sinataka ushushe na kajuisi kidogo. Aka kajuisi nimetengeneza special for my husband.
Mhm.
Onja kwanza kana mkonge kidogo.
Mkonge?
Tupela kwa mbali, kaparachichi kidogo.
Mm. Nzuri.
Umeona? Haya, kunywa sasa, maliza.
Sasa kuna kitu kimoja nilitaka nisahau. Nilikwambia wewe una tabia ya kuweka hela benki.
Sasa mume wangu, si ndio umesema ni nani?
Ile akaunti ni ya kwako. Sasa wewe kama hutaki kutupia tupia pesa kule, unafikiri utapataje hela baadaye?
Sawa, sasa si ndio nimesema kuanzia mwezi huu ndo naanza kuweka.
Mm. Punguza mambo bwana, eh?
Sasa unajua yule shoga yangu ilikuwa ndio harusi yake. Nisingeweza kumchangia kwa sababu ni kuacha kumchangia kwa sababu yeye kwenye harusi yetu alinichangia.
Mm.
Unajua kutoa kiwanja sio kazi ndogo kumpa mtu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa siwezi kuacha kumchangia, ila kuanzia mwezi huu mume wangu naanza kuweka.
Weka.
Ndaweka.
Weka.
Wewe usiwe na wasiwasi, naanza kuweka.
Viatu viko nje, eh?
Fiko pale nishaweka blush nini fresh. Ila sasa nilikuwa na jambo moja tu la kukukumbusha.
Wewe.
Juzi naona kama umechelewa kidogo hivi.
Kurudi, eh?
Ehe.
Foleni.
Liongezeka dakika 2.
Foleni.
Jana ukaongeza dakika 3. Naomba Sasa naomba hii tabia isiendelee.
Pancha. Jana pancha.
Maana kama unachelewa dakika dakika, kesho utachelewa lisaa zima.
Nimekwambia juzi ilikuwa foleni, jana pancha. Sawa.
Leo.
Leo zinapungua.
Sawa.
Nitajitahidi kurudi mapema.
Rudi mume wangu, tukae nyumbani, tucheke, tucheze kidalipo kama watoto wadogo kwa raha zetu.
Sawa. Alafu kitu kingine sasa. Swala la mama wewe mbona unalichukulia mchezo mchezo? Nilikwambia mimi nikumbushe tuwaagize wale mafundi waende wakamkarabatie nyumba kule.
Kweli sasa unajua wakati mwingine mimi naona haya.
Mimi nataka wale mafundi tu.
Yaani kuna vitu unanihudumia sasa mpaka najisikia aibu saa nyingine kusema.
Wewe mimi nataka moja kwa moja unikutanishe na wale mafundi kwa sababu Lusese unamjua tabia ya kakako. Tushampa hela mara nyingi hapo. Akija kalewa hazifiki kwa mafundi.
Kakaangu yule usimpe hela. Nishakukataza usimpe. Hata ukitaka kumpa kitu, yani bora umnunulie, mwambie nguo hii hapa vaa, lakini usimwambie chukua hela kanunue nguo, hanunui.
Sasa hii ndio shida, ndio maana mimi nataka moja kwa moja wale mafundi waite waje hapa tuzungumze nao.
Hata mdogo wangu Daudi usimpe.
Wote wale hawafai, mimi nawajua. Nawajua.
Tumefanana tu lakini tabia zetu hazifanani.
Kweli kweli. Basi baadaye nafikiri.
Haya mume wangu.
Tuombe uzima, Mungu akijalia salama. Nimekuahidi nitawahi eh.
Naomba uwai.
Usi.
Lakini nilisahau. Sitaki ushinde na njaa. Make jana umeniambia hela una.
Ah, bana we.
Acha huku utakula. Utakula njiani.
We baki nayo hiyo.
Wewe kaa nayo na wewe. Weza kuwa nakataaga matusi au akatai hela.
Haya, usijali. Sawa. Asante.
Kazi njema. Sasa wale wako uchelewe kurudi, nitakuchenjia. Sijaelewa.
Ah.
Karibu, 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 karibu.
Asante sana. Habari yako mkubwa?
Karibu. Salama, salama kabisa.
Unakuita nani?
Anaita Kevin.
Ah, huyo mchezaji mpira.
Hapana, Kevin ndo hapa.
Okay.
Karibu.
Asante bwana mkubwa yupo.
Yupo ndani. Ah, hiyo umeandika kupuru, vuta, sio
Ah, mimi njua Kifaransa.
Ah, lazima upuru.
Inakuingiaje kwenye akili? Wiki tatu mtu analala halipi. Nyinyi mnamwangalia. Mnafanya nini nyinyi sasa?
Samahani bosi, mteja akasema atalipa mwisho wa mwezi anapotoka.
Sio aseme analipa mwisho mwezi anavyotoka, asipange taratibu yeye. Lazima tufuate taratibu za hoteli zinasemaje? Sasa akishindwa kulipa, hili ni jukumu lenu, mnawajibika nyie.
Sawa bosi, sasa sisi tutawajibika sisi wenyewe.
Alafu mnakaa hivi mnasema mmesomea. Mmesoma nini sasa nyinyi? Nini mlichosoma? Eh? Huelewi hata.
Ah, mkubwa.
Mwalimu. Karibu.
Ah, asante sana.
Karibu, karibu. Karibu.
Habari yako?
Mwalimu.
Hatari.
Kwema?
Kwema za siku.
Ah, salama. Vipi habari?
Ah, salama kabisa. Mambo yanakwenda.
Tunashukuru.
Sana kweli.
Mapambano.
Hoteli yako nzuri.
Tunapigana.
Nzuri sana. Hadi wafanyakazi wako wazuri sana.
Ah, karibu karibu. Huku kuna resta. Nafikiri utakwenda baada ya kupata kidogo kitu kidogo.
Ah, mkubwa ndio mimi nakupenda sana wewe. Sasa mkubwa.
Ndio.
Kuna kitu inauma sana.
Wewe.
Kwa moyo sana.
Sasa ushaonana na dokta? Maana sio unasema kitu inauma tu alafu unatembea unazurura. Unaenda hospitali Maringo.
Hakuna, ujue kuna vitu ambavyo vipo anafanya shemeji. Vitu ambavyo yani kama wewe hapo.
Shemeji yake nani?
Shemeji yangu mimi mke yako.
Nani Safina?
Hey. Yaani wewe hapo nguo huna, ukipita nguo huna, nguo huna.
Maringo mimi sijakuelewa unasema?
Yaani kuna vitu vya kuficha lakini sio kichwa. Yaani shemeji vile vitu anafanya.
Wapi?
Mimi si unajua niko pale sokoni na supply mizigo.
Ndio.
Sasa pale hakuna aliyebakishaka pale sokoni.
We Maringo, mimi sikuelewi. Hebu nyoosha maelezo yako. Mimi sijakuelewa.
Sasa taratibu, taratibu nakuelewesha. Mugisha kapita.
Wapi kwenda?
Manikibe kapita. Kizo kapita.
Wanaenda wapi sasa? Mimi ndo hapo nataka nikuelewe.
Wale wafanya biashara mimi wananiitaga shemeji.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya mke wako. Mkeo haachi mtu.
Maringo.
Haachi mtu. Yaani haachi mtu ile. Unajua hizi nyimbo za vijana sasa hivi wanaimbaga hizi. Wanasemaga singeli speech akacha singeli. Zamu ya nani leo? Zamu ya nini huu? Zamu yako itafika kesho. Mimi mwenyewe kanifuata, oh shemeji.
Maringo nisikilize.
Zamu yako imefika ngamaka. Ngamaka. Mimi mambo sitaki kabisa.
Nisikilize. Yaani mimi niko busy sana kutafuta maisha, sio kutafuta mwanamke.
Kweli kweli kweli.
Leo yule kaachika. Mimi namwacha namwacha namwacha.
Ah, hakuna bwana mkubwa.
Hawezi kunidhalilisha mimi.
Usimwache. Usimwache kabisa. Huyu kukaa kuongea naye na wala msigombane. Ila mbaya inauma mimi kwa moyo wangu.
Ah, usilie sasa. Unajua mimi nina uchungu zaidi kuliko wewe.
Wananitaka shemeji. Nimekuta wale na wazowataka wale. Wako watatu wanagombania yeye. Wanasema zamu yangu imefika sasa.
Maringo mimi namwacha. Mimi namwacha. Mimi nina wanawake
Usimwache, usimwache na wala usigombane naye. Mimi ndio
mimi nina wanawake wa Kihindi Maringo. Wananibembeleza mimi kila nikipita Kariakoo kwenye magorofa wanataka kuanguka kwa madirisha.
kweli.
Anisumako mimi najifanya niko busy. Yule atanitisha nini yule?
Basi usimwache na wala msigombane. Sema mkubwa nini? Ila shemeji, shemeji.
Mimi mpaka nikitembea shemeji, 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 zamu yako imefika utaki. Eti zamu yangu na mimi pia imefika.
Maringo. Wewe nenda, mimi nimalize kazi niende nyumbani. Naondoka mapema leo.
Sasa fanya mpango nipate 20,000 tu kwa sababu kuna sehemu naenda.
Nenda. Wewe nenda Maringo, nenda. Nenda hizi hela. Wewe sio shika, nenda, nenda.
Ila msigombane.
Wewe niachie mimi, mimi najua na nyinyi mnahama.
Msigombane.
Mnahama. Nyinyi mnakaa kusikiza sikiza maneno ya watu hapa.
Msigombane.
Mnahama kuanzia leo.
Bosi, sasa hana pazia. Kama ya maongezi ungeongelea ofisini.
Unasemaje wewe? Hata hiyo jeuri ndio inakuhamisha hii.
Mzee, safi habari.
Sasa kwema?
Sema vipi tena?
Kawaida tu.
Sasa wewe mkubwa ujue. Unatakiwa uwe na kaba.
Kabla ya nini?
Wewe mkubwa ujue, mimi nakuheshimu sana. Ila sasa msigombane. Uwe na stama la wajada. Mzee, stama la wajada. Msigombane.
Ehe, ndio. Kama kuna kitu unacho nahisi.
Kikubwa wala sio kidogo.
Haya.
Umesikia bwana?
Aha.
Mimi mpaka kuja kwangu hapa sio kwamba mimi nimekuja kupata senti 5 wala senti 10 au nimekuja kuomba msaada, hapana. Kuna jambo ambalo linanikereketa ndani ya nafsi yangu na linaniuma katika moyo wangu. Wewe mkeo mtu akunifanyia mambo kama haya, mimi wewe unakaa unalizika unatulia tu.
Mke wangu mie?
Wewe kumbe mke wake nani?
Ngoja kwanza bwana Matata. Hebu niambie kwanza nini hasa? Maana bado mpaka hapo umefumba fumba ujue.
Yeye mtu akunitangazia vibaya mimi. Mimi nina matatizo gani na yeye?
Kakutangaza wapi?
Mpaka watu wengine watu wake wanakuja wananiambia, wanasimamisha barabarani. Eh?
Nini sababu?
Sijui, mimi sielewi. Mimi sina sababu naye, sina makosa naye, wala sina ugomvi naye.
Ngoja kwanza bwana Matata.
Mimi nina ugomvi na wewe?
Nisikilize kwanza. Kilichopo kiko hivi.
Eh?
Mimi nategemea maelekezo yako niyapate ili tulifanyie kazi jambo hili. Na yapataje maelekezo yako?
Ehe. Yule mkeo mtu akuniambia kwamba mke wangu mimi nimemroga mwenyewe, nimemuua.
Kilichopo bwana Matata, ili neno lazima wewe utakuwa umeambiwa na mtu.
Eh.
Au wewe umelitengeneza mwenyewe?
Yeye mtu akuniambia kwamba mimi wewe sasa hivi mambo yako hayaendi vizuri, mimi ndo nilokuroga wewe na mkeo.
Mie mambo yangu hayaendi vizuri toka lini bwana?
Kumbe nani? Nashangaa mimi sijui, mimi nimesikia.
Mimi namshukuru Mungu bwana Matata, maisha yanakwenda, naenda narudi, nakula riziki tunapata. Lini mambo yangu yamegoma?
Sasa ndivyo nilivyomwambiwa. Na alioniambia mimi wa kwanza akanisimamisha huyu nani, huyu mtoto huyu wa Kikongo huyu nani.
Maringo. Maringo.
Ndio alikuja kuniambia maneno hayo. Tena akanisimamisha mimi nilikuwa na msafara wangu muhimu kabisa.
Sasa bwana Matata nisikilize. Wala usipaniki. Usiwe na jazba.
Nitakosaje hasira, nitakosaje jazba? Mimi binadamu, wewe sio mtu wa mimi jinsi ninavyokuheshimu wewe.
Nisikilize kwanza.
Wewe sio mtu wa kunifanyia hivyo mimi. Mtu wa kunichimba mimi wewe.
Nafahamu hayo. Mimi nafahamu. Ila anachosema nasema hivi. Wewe yule Maringo mgeni hapa Tanzania. Sisi tumezaliwa humu, tunazeekea humu na tutafia hapa hapa.
Ndio.
Hawezi kuwa chanzo cha matatizo yule.
Na tutazikwa hapa hapa ndio.
Kilichopo bwana. Mimi ninachokuomba, wewe fanya pilika zako jioni njoo nyumbani kwangu.
Ndio.
Jitahidi usikose kuja.
Sasa nje kufanya nini sasa?
Wewe njoo nyumbani kwangu, mimi kuna kitu nimekigundua baada ya wewe kuniambia kwamba maneno yake ayasema Maringo. Wewe njoo nyumbani jioni. Sawa bwana?
Mimi nitakuja leo kwa heshima yako.
Usijali.
Umeelewa bwana?
Usijali.
Lakini mimi leo nilikuwa nimekuja hapa nikueleze ukweli wako kinaga ubaga, mimi na wewe basi. Mimi nongo yangu mbaya bwana, mimi nina nongwa ujue.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Wewe unanivizua vizuri ujue, mimi nina nongwa ujue.
Wewe njoo, mimi nawaachia vijana majukumu.
Mimi nikisema jambo basi basi. Nikukataa nimekukataa kuliko nimekukataa kabisa ujue.
Nasemaje wewe usijali.
Hata aje nani kuja kuniambia mimi sielewi.
Wewe jioni njoo, mimi namaliza majukumu hapa na vijana hawa. Hii fanya nauli. Fanya nauli.
Sitaki.
Fanya nauli bwana.
Wewe unipe hiyo kuja kunisimanga.
Basi basi.
Hata anachohangaika mimi sijui. Unajua wewe mzuri. Baba sio anahangaika nini? Mama ntilie twende. Hawa wakidada hey! Ana mke mzuri mwenyewe umependezaga, afu malazi ni mengi. Sio anahangaika nini jamani? Afu unajua leo watoto wake wawili wa nje wamefanana uulizi kama kapiga passport size. Mmoja anaitwa Mrisho, mmoja anaitwa Amadi. Wamefanana. Wamefanana.
Yaani mume wangu mimi heshima yote ninayomfanyia mimi yani anaona mimi sina akili sawa sawa, au ananiona zimepungua, au ananiona mimi hamluki.
Na hivi kama mi pia nilihuzunika sana nilivyomwona, nilihuzunika sana.
Yaani mimi ninavyosalimiwa huko barabarani, lakini natunza heshima yangu, mume wangu nisimtie aibu, kumbe ananilipa wema kwa ubaya.
Ila we jitunze.
Ngoja arudi.
We jitunze, ila msigombane sasa.
Ngoja arudi. Wewe usiseme tusigombane, yaani tusigombane kwa hili.
Msigombane. Uja.
Kwa hiyo na watoto wa nje.
Wawili. Amadi na Mrisho. Wamefanana. Wamefanana.
Ndio nasikia sasa hivi anawajengea nyumba moja.
Haya, imekwaje? Mbona nasikia msigombane?
Ehe.
Mkubwa. Mimi sasa ndio kama vile nilikwambia eh.
Ah, wewe kaa kwanza hapa.
Hakuna mkubwa na wahi kidogo.
Kaa kidogo.
Ah, mimi kuna mtu namfuata.
Kaa kwanza.
Ah, kuna mtu namfuata.
Vipi?
Kwa hiyo we mume wangu, jinsi we unanikanyaga na wewe.
Ah, wacha mimi niende.
Heshima yote ninayokupa mume wangu.
Ah, ngoja wewe subiri niseme kwanza, subiri.
Unaniona mimi mlinzi?
Mama, sio vizuri.
Ngoja.
Unaniona mimi sina akili sawa sawa, au unaona nimekosa watu wa kunioa? Au unaona mimi nimechoka sana? Wewe wakuwa na watoto nje bila kuniambia?
Naomba ngoja basi. Naomba nikuulize.
Wewe wakumaliza mtaa mzima?
Usimsikizie mzee wa watu maneno ma.
Hebu nyamaza huko na wewe. Eh? Wewe wakumaliza mtaa mzima. Mayabilesa wote umemaliza.
Subiri basi kwanza.
Odi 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 odi.
Karibu.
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 Mwitike tu mpaka ndani.
Aha, bwana Matata.
Jibu sasa wewe.
Karibu. Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Haya haya.
Karibu, karibu. Karibu.
Hapa.
Salama.
Nijibu sasa.
Karibu, karibu, karibu kiti.
Sasa mimi niende.
Ah, subiri kwanza.
Wageni wanapokuja wengine mnapishana.
Huyu bwana yupo naye?
Yupo. Mke wangu.
Sasa mimi msalani.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. We tulia. We jitahidi hapa hapa tutapiga deki sisi. Sisi ndio wenye nyumba.
Hakuna mzee.
Umesikia mama?
Tabia mbaya.
Nataka nijue ukweli katika hayo unayolalamika umeyatolea wapi?
Mimi mume wangu, wewe unanikanyaga na wewe bwana.
Tulia bwana.
Stamala wacha hata mama, stamala wacha kana kitu honi.
Nikae na kitu rohoni nini hivi wewe mume wangu?
Kuwa na vitu honi, kikwa
Nyamaza basi.
Hem,
tunza kitu.
Bwana Sumaku,
nyamaza, nyamaza.
Ndio maana wanawake haweki komeo.
hebu shemeji, hebu samahani kwa kaa chini.
Ndio maana wanawake haweki komeo.
Hem, nyamaza bwana wewe.
Komeo
Wewe na nini? Hebu subiri, subiri, hebu
Hebu nyamaza.
kwa mwanaume.
subiri kwanza.
Hebu tu wenyewe unaongea kama unapuliza. Kaa kimya.
Bwana umeniambia bwana leo nije. Mimi nimekuja kuhusiana na masuala yangu yale.
Mzee,
Hebu ngoja kwanza bwana wewe.
angalia umri wako.
Umri wangu umefanyaje?
Afu utake kugombanisha watu bila sababu.
Mie au wewe?
Wewe unajua humu ndani nina freezer kubwa unatosha, unaweza kutia kwenye freezer sasa hivi.
Mzee kaa na kitu huoni.
Nikae na kitu leo niliweje?
Wewe unakomea ujue, wewe mkubwa.
Asiokuwa na komeo nani?
Hebu mpe nafasi aseme.
Asiokuwa na komeo nani? Sikiliza bwana.
Mwanamke.
Nyamaza.
Wewe bwana umeniambia mimi leo nije jioni.
Na hiyo ni ndio hii.
Jioni ndio hii na nimefika, lakini nimefika hapa nimeyakuta maneno. Mimi sio mpatanishi wala msuluhishi.
Sawa.
Nimekuja hapa nije kuzungumza na kwangu kwanza.
Sawa.
Alioniambia huyu bwana huyu mkongo.
Mie?
Sawa.
Ah, mzee mie.
Shemeji, hebu nikuulize.
Ah, kuna uma
Ah, ngoja kwanza bwana wewe.
Soga
Kaa kimya.
unauma mzee huyu.
Kaa kimya sasa.
inauma nini?
Unauma, mimi ndugu zangu
Hebu
Shemeji nikuulize swali
wako
nyamaza basi.
kwanza.
mbali.
Ngoja, shemeji nikuulize swali. Wewe lini uliosikia au niliokuloga wewe au kumloga mumeo? Lini, siku gani? Hebu niambie.
Akwambie nini?
Kuloga? Kuloga nini?
Mimi bwana kaniambia hivi, wewe kumbe nani?
Mie.
Wewe.
Ah, kuna kama
Wewe nyamaza bwana wewe.
mzee ananionea tu.
Kaniambia kwamba wewe unanisema vibaya kwa watu, unaniambia kwamba mimi nitakuloga wewe, namloga mumeo, mke wangu nimemuua mwenyewe.
Mimi aliyekwambia huyu.
Wewe huyo wewe.
Wewe bwana kaja kazini kwangu kunilalamikia maneno hayo leo.
Wewe tulishawahi kukaa wapi na mimi nikakwambia hayo maneno?
Mie, mzee ananionea.
Sasa ngoja. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wewe hapo
Ngoja kidogo.
Mzee
nakuuliza.
Samahani dakika moja, dakika moja.
ananionea kweli. No, mimi nataka niende.
Huyu kauliza swali.
Mimi niende mkubwa. Wewe mkubwa una nidhamu.
Wewe ushasema ya kwako. Na mimi nataka niulize swali. Maana huyu bwana kaja ofisini asubuhi na 30,000 nimempa huyu leo.
Hapa kaja hapa ameshasindilia chakula changu natamani nimtapishe.
Ngoja kwanza. Wewe mke wangu nasikia pale sokoni huna mwanaume ulombakisha. Kwa mujibu wa maelezo yake huyu bwana.
Mie, mzee
Huyu anaitwa shemeji kwa ajili yako wewe, soko zima lile.
Ah.
Mimi huyo.
Wewe.
Na aliyekwambia huyu.
Yeye huyu. Na mara ya mwisho kashuhudia wazo wataka pale sokoni wanagombana kisa wewe.
Shemeji, kama hivyo sio vizuri shemeji. Kama unafanya hivyo
mzee unajua.
Hivi wewe una akili sawa sawa? Na ndio huyu huyu aliyeniambia wewe hakuna mfanyakazi wa saluni ambaye umemwacha.
Mimi ngoja mimi
Mtaa mzima umeumaliza,
Ngoja
niende.
ofisi yako ile
kwanza. Ngoja.
Ngoja mimi niende.
umemaliza masekretari wote.
Hebu vua hii fulani. Hebu nitafutie kanga. Vua hii fulani. Vua hii fulana.
Mzee kitu gani tena?
Wewe na vua hiyo.
Kanga kwani iko mbali?
Mimi kwani mimi
Vua hiyo.
Mtandio huu hapa.
sijabisha.
Vua. Vua fulani. Haki watu waambie bwana wanajimudu. Simama bwana, tia kanga hii kidogo.
Jamani, mzee mbona vitu?
Haya. Simama.
Vaa, wambea si wanawake.
Simama bwana. Haya. Mtie ushungi huyu. Mtengeneze ushungi.
Mzee kuwa na heshima.
Yaani hapa
Leo utaosha vyombo, utapika hapa.
Kama mie
Wewe hapo leo.
na utadeki.
Na TV tutakufungulia uangalie.
Usharo.
Umbea tu.
mnanionea ndugu zangu wako mbali.
Imba sasa. Imba taarabu tukusikie. Maana wambea wanawake. Sasa wewe kinachokufanya uwe mbea nini? Imba taarabu tukusikie.
Mimi najishangaa tu mimi mkubwa.
Imba.
Imetokea bahati mbaya.
Unavyoambia usikie au jeuri?
Kinyago cha mopapule lamazeni kostili. Unamstili nini? Usimufiche chochote. Mwambie huyo.
Anaweza bwana.
Hapa wewe uondoki.
Kwa nini mzee?
Nakupa miezi 3 humu ndani utakuwepo. Kazi yako kubwa itakuwa kupika, kufua, kuosha vyombo. Unasaidiana na shemeji yako. Na nguo mtavaliana.
Mkubwa bwana. Hakuna mkubwa bwana, nisamee.
Wewe si mbea.
Kamuonyeshe sehemu yako.
Nisamee bwana mzee. Kuna stima la waje Nisamee basi.
Kwani mimi kwangu hapa, mimi kwangu.
Mimi kusema ukweli kweli kabisa sirudi tena.
Kwani hebu ngoja nikuulize, subiri ngoja nimuulize swali.
Kwani mtu ukiomba hela bila kusema umbea hauwezi kusaidiwa mpaka useme umbea, ugombanishe watu?
Kwani wewe siku moja kama hujasema umbea unajisikia sikiaje labda kwa mfano?
Hiki nkilema.
Kilema?
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.